Msichana ambaye yuko tayari kutoa tendo la ndoa, you don't know what is aim. What is the aim iliyo ndani mwake? Ana lengo gani na wewe? Sio upendo. Tendo la ndoa sio kipimo cha upendo. Na katika jambo la pili nimelielezea vizuri sababu ya jambo la pili. Msichana ambaye atakuruhusu ufanye naye mapenzi kirahisi kabla ya ndoa, basi ujue ataweza kumruhusu mwanaume mwingine zaidi yako kufanya naye mapenzi pia. Kwa hiyo kipimo cha kujua msichana ambaye ni kimeo, wakaka mpo? Kipimo cha kujua msichana ambaye ni kimeo hakufai ni msichana ambaye ukimshawishi mfanye naye tendo la ndoa atakubali. Yaani ukishaona umemshawishi msichana amekubali, maana yake ni kwamba ni kimeo, hafai kuwa mke. Kwa sababu kama amekukubalia wewe, atashindwaje kumkubalia yule? Kama umeweza kumshawishi akakubali, akakushushia sketi, nani mwingine ambaye atashindwa kumshawishi akashindwa tena kutoa sketi? Kwa hiyo kama amekushushia wewe sketi, kuna wengine pia wengi atawashushia sketi. Hafai kuwa mke. Amejaa matobo. Kila mahali ana matobo. Selemani matobo, Abdalla matobo, Masawe matobo. Mwanamke huyo huyo hafai. Hafai. Akishawishika kidogo tu atatoa. Juzi nilikuwa nasoma gazeti moja, wameandika wanasema msichana amewaka, amemwakia hapa chuo kikuu hapa. Msichana amemwakia mwalimu wake kwa sababu mwalimu alimshawishi. Akamwambia, sasa msichana akawa na akili, akamwambia sasa wewe ukinipa nani mara moja, mimi nitakuongezea marks pale, utapata A. Sasa msichana akasema sawa. Kwa hiyo wakapanga na teacher, wakaenda huko, wakamalizana. Sasa matokeo yalivyotoka, kadunda, kafeli. Ngono katoa na bado kufeli, kafelishwa. Kwa hiyo ndo amekuja pale anawaka, anasema naenda kumshtaki mwalimu kwenye uongozi. Kwa sababu kanishawishi, nimempa nani, alafu kantosa. Masomo yenyewe nimefeli, wakati mimi kasha nani huku. Sasa angalia tu mtihani. Maana sasa hapo chuo kikuu ni miaka 3. Na hilo ni somo moja tu la mwalimu mmoja. Sasa ili ufaulu masomo 7 na walimu 7, unafanyaje? Zamu kwa zamu. Jumatatu, Jumanne nani, Jumatano nani. Huyu hapa tunazungumzia mke wa mtu huyu. Huyu binti ni mke wa mtu. Lakini mtihani tu anatoa tendo la ndoa apate A. Huo ni mtihani tu. Ndio maana anasema wavulana, msichana ambaye utamshawishi kufanya tendo la ndoa akakubali, basi sio wewe peke yako, atawakubalia na wengine. That is the principle. Hiyo ndo kanuni. Kwa hiyo ujue kabisa nimeanguka na huyu msichana ambaye ataanguka na watu wengine, na sio tu kwenye uchumba, mpaka ndoa. Ndio maana unakuta anaolewa, anampigia simu yule wa zamani kwamba bwana, mume wangu mwenyewe kaniuzi bwana, leo kaniboa hivi, natafuta mtu hapa hata ni peti peti tu, hata nitulize mawazo. Uko wapi? Tukutane basi pale Songamingo nani Lodge, maana nimekuwa bored. Huyo ni mke wa mtu. Kwa hiyo wadada, fungeni geti, fungeni geti, weka mbwa mkali. Weka mbwa mkali. Kwenye kitabu kile cha Ulimwengu wa Vijana na Zinaa nimezungumzia athari za kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Ziko athari 10. Kwenye hicho kitabu cha Ulimwengu wa Vijana na Zinaa nimezungumzia. Kwa hiyo sikubali ukashawishika kwa urahisi rahisi. Jambo la ngapi? La tatu. Mwanamke wa kweli wa Mungu, wa kimungu, Atajitunza na kusubiri wakati mwafaka. Jambo la nne, mwanamke ambaye kila mara anahitaji pesa kutoka kwako ni jipu. Ana shida. Mwanamke ambaye kila siku mara kwa mara atakuwa anahitaji pesa za matumizi mbalimbali kutoka kwako, huyo atakuwa amekupenda kwa ajili ya pesa. Muda wowote anawaza anaweza kukuacha hata baada ya kufunga ndoa, ikiwa tu atapata mwingine mwenye fedha zaidi yako, anakubwaga. Na mko kwenye ndoa just because ya umaskini, umeishiwa. Zamani alikupenda ulivyokuwa na hela, kila siku oh dear, saluni unampa, kesho sijui nini unampa, sijui nini nini unampa. Kila simu ikija inataka hela na anapata. Hajakupenda wewe, amependa hela, amependa mafanikio. Kwa hiyo angalia kijana, huyu mwanamke ambaye nimempata mchumba huyu, ni kweli ananipenda mimi au anapenda hela zangu au ameshachungulia? Kwa sababu unaweza ukawa una hela lakini anaweza akawa amechungulia akaona kesho huyu bwana atakuwa sio kawa kawaida, anajiattach pale kwa sababu ameshaona dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo ogopa mwanamke ambaye atakupenda kwa sababu ya hela. Very bad. Hela zitamuondoa kwenye ndoa pia. Wakija wenye hela watamshawishi. Mimi hapa nimefanya counseling na wanandoa ambao mke kamkimbia. Yaani kasema tu from nowhere, hawajagombana wala nini. Bwana, mimi bwana hatuendani. Kaamka tu kanuna. Mimi napaki. Vipi? Kwani nimekosea nini dia? Mimi bwana hatuendani, nakupa uhuru na wewe tafuta unayeendana naye. Niache na mimi nikaendelee na maisha yangu. Kumbe kuna njemba kule analifukuzia lenye miela. Kwa hiyo be very careful vijana. Huyu dada anakupenda wewe au anapenda fedha zako, anapenda vitu vyako. Na nyinyi wadada msipende hela. Nasikia wadada? Msipende hela, umpende mtu. Kwa sababu hela ni matokeo. Hela zinakuja, zinaondoka. Ambaye unamuona leo ana hela, hujui kesho yake. Anaweza akapukutika. Oh, mimi nataka mtu mwenye nyumba. Kama hana nyumba hawezi kunioa. Ikiungua moto utafanyaje? Maana upendo wako uliweka kwenye nyumba. Naweka upendo kwenye matofali badala ya kuweka kwenye mtu. Oh, mimi nataka mtu mwenye gari, likipata ajali hamna gari tena. Weka upendo kwenye mtu ili kwamba akifanikiwa unaye, akifilisika unaye. Mimi nampenda mke wangu sana, nimchumbia sikuwa na kitu. Kama nilivyowaambia ushuhuda wangu, nilikuwa maskini maskini. Chumba changu ni kichumba kimoja tu kama corridor hivi. Nikiweka kochi na kochi hivi, tukikaa miguu inakutana huku na huku. Ndio kichwa chumba changu. Kisebule hicho. Nimekata tu na pazia hivi. Huku kitanda, huku ndio vikochi vimekaa. Kwa hiyo mchumba wangu mimi alikuwa yuko Mbeya, mimi niko Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo nikasema, nikawaza tu siku moja, hivi huyu mchumba wangu unajua anaweza akawa anafikiria huyu kijana kule Dar es Salaam mambo safi, labda anaishi kwenye bangalo fulani nini. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kabla ya harusi itabidi uje Dar es Salaam, na siku ukija Dar es Salaam nitakupeleka ninakoishi, uone ninakoishi. Kwa hiyo siku alivyokuja nikaenda nikamchukua kule kwa ndugu zake, nikamleta huku kule kwangu nilikokuwa nakaa. Kwa hiyo kwa hapa chumbani. Na sikubadilisha, sikupretend kwamba leo mchumba anakuja kwa hiyo niongeze hiki, yani vile vile nilikuwa na sufuria mbili na sikwenda kuazima zingine kwa jirani. Ile ile mbili zile zile. Kwa hiyo akaja akakaa pale sebleni, nikamwambia hapa ndo sebleni. Ah, okay. Nikamwambia na huku ndo chumbani, nimekata pazia sasa shuka pale. Ah, ndo unakulala huko? Nikamwambia, akasema naweza kuchungulia. Nikamwambia chungulia. Basi akafunua lile pazia hivi kuchungulia, kulikuwa na kale kakitanda ka chuma. Sio cha mbao, kile cha chuma, kile cha springi. Kifupi kidogo tu. 3 kwa 6. Na godoro lile zamani ninuaga Manzese pale, magodoro ya sufi. Sio godoro la Dodoma. Yale ya sufi ambayo ukilala ya pamba ndani, yanapamba ndani.
Nalala asubuhi pamba zinajikusanyia mgongoni, ukuta mgongo huko juu, kiuno kiko chini kule. Akachungulia pale akasema, he, yani hapo ndo unapolalaga. Nikamwambia na Mungu akipenda na wewe utakuja kulala hapo hapo. Kwa hiyo mpaka ninaoa sikubadilisha kitanda. Kwa hiyo tumetoka honeymoon tunakwenda nyumbani, ilikuwa ni kwenye kile kitanda, ilikuwa ni kwenye kile kichumba. Tulikaa kile kichumba for 1 year, mwaka mzima tuko pale pale, kitanda kile kile, kichumba kile kile, kigodoro kile kile for 1 year, hatukubadilisha. Nikamwambia nipende mimi, sio kitu chochote. Leo hii kama angekuwa amenikataa kwa sababu ya umaskini, angejuta. Angejuta. Angekuwa ananiona barabarani napita, kwa sababu tulikuwa ananiona wakati ule, angeniona leo pia. Angekuwa anawaambia marafiki zake, mnamuona yule, angekuwa mume wangu saizi yule, angekuwaga mume wangu yule. Angekuwa anajuta, angekuwa anasimulia. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alinipa mke ambaye alinipenda kwa umaskini wangu. Tulilala wote chini, tulibangaiza wote, tumeinuka, tumefanikiwa, lakini alinipenda vile nilivyokuwa katika umaskini ule. And that is very important. Jambo la tano, mwanamke aliye bora na mwenye sifa za kuwa mke hawezi kamwe kuvaa nguo zinazoonyesha maumbile yake asili. Mwanamke aliye bora na mwenye sifa za kuwa mke, pigia mstari hiyo, mwenye sifa za kuwa mke. Maana anaweza akawa ni mwanamke lakini hana sifa za kuwa mke. Mwanamke aliye bora mwenye sifa za kuwa mke hawezi kamwe kuvaa nguo zinazoonyesha maumbile yake ya siri. Vijana, ukishaona mtu amevaa nguo inaonyesha matiti, matiti yako nje, hamna mke hapo, unauza? Unauza? Matiti umeyaanika juani yakauke. Matiti unayaonyesha ni maonyesho ya Sabasaba. Mwanamke anayeonyesha maungo yake ya siri ana roho za ukahaba. Hiyo ni kazi ya makahaba. Anavaa nguo, anaachia maeneo ya siri yaonekane nje, kwa sababu ukionyesha nje ndio utawavutia watu, watakufuata. Wewe mtu wa Mungu unataka kuolewa, a decent woman, unaanzaje kuonyesha maungo yako ya siri? How? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Alafu vijana, ngoja niwaambie wadada, wakaka wanapenda sana kumwangalia mwanamke ambaye ameonyesha maungo yake ya siri. Wanapenda sana kumuona mwanamke ambaye ameonyesha maungo yake ya siri, ila hawezi kumuoa. Wataangalia tu, cheki paja lile, ila hataoa. Sema yule sio wa kuoa yule. Kwa hiyo kuangalia, nafikiri hawataangalia. Ha, wataangalia. Wataangalia, ila hawataoa. Sema pale hamna mtu wa kuoa. Kahaba. Takufananisha na makahaba. Kwa hiyo be a decent lady.